Asante sana kwa kutuazima muda wako na karibu sana mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma hii leo wameandamana hapa jijini Nairobi kuishinikiza serikali kutimiza kikamilifu makubaliano yao ya kurejea kazini yaliyoafikiwa Septemba tarehe 26. Huku mgomo wao ukiingia wiki ya nne, masomo yameendelea kuvurugika huku wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali wakihangaika na kutaka suluhu ya haraka. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Mgomo wa wahadhiri unaingia wiki ya nne sasa na hali bado haijabadilika. Wahadhiri pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali wakiandamana hapa Nairobi hadi majengo ya Bunge, Wizara ya Fedha na ile ya Elimu, kushinikiza utekelezaji kamilifu wa makubaliano ya kurejea kazini yaliyofikiwa mnamo Septemba 26.
Been very patient as lecturers. You can see what's happening in Moi University. That is a demonstration of patience. But we have reached the peak. You know how our patience has run out.
Uongozi wa muungano wa wahadhiri wa UASU umeeleza utayari wa kuzungumza, lakini umekosoa serikali kwa jaribio la kubadilisha makubaliano ya pamoja mwaka 2021 hadi mwaka 2025, wakishutumu pendekezo la serikali ambalo linabainisha ongezeko la mishahara ya shilingi bilioni 4.3, wakieleza wasiwasi kuhusu
Cannot rewrite the return to work formula we signed on 26. We kindly urge the government to respect the terms and the provisions of the return to work formula that we signed on 26th of September 2024.
Ili kumaliza mgomo huu, Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameahidi wafanyikazi wa vyuo vikuu wanaogoma kuwa serikali imejitolea kutafuta suluhisho ya kudumu.
Are going on with the unions, and we are hoping that we'll reach a possible solution very, very soon.
Kamati ya elimu ya Bunge la Kitaifa inatarajiwa kukutana Jumanne na kamati ya pamoja ya wizara mbalimbali iliyoongoza mazungumzo ya makubaliano ya kurejea kazini kutafuta suluhisho la mgomo wa wahadhiri. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kanisa limeendelea kuukosoa utawala wa serikali ya Kenya Kwanza.